Nchini Tanzania wamekanusha kuhusika na kukamatwa kwa mwanachama wa upinzani Mdude Nyagali wa chama cha Chadema alitekwa siku ya Jumamosi barabarani na watu wasiojulikana katika mkoa wa Songwe. Chadema imethibitisha taarifa za kutekwa kwa Nyagali ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali wakati akitoka eneo lake la kazi. Vyombo vya habari nchini Tanzania vimemkariri kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe George Kiando kuwa hawana taarifa kuhusu mtu huyo. Tuungane sasa na waziri kivuli wa mambo ya ndani wa Tanzania Godbless Lema akiwa mjini Arusha. Karibu sana Bwana Lema. Labda nikuulize kama kutoka upande wa Chadema mnasikia nini? Mmeambiwa nini kuhusiana na kijana huyo?
Kwanza mpaka sasa hatuna taarifa mahali yuko, lakini leo chama chetu makao makuu walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, wakaelezea mashaka yetu na jinsi ambavyo polisi wamekuwa wakireact katika mambo ya msingi, hasa katika mambo kama haya ya utekaji yanapokuwa yametokea, hasa kwa wale watu ambao kimsingi sana wamekuwa ni wapingaji sana wa mambo ya serikali.
Naam. Polisi pia ingawa tumejaribu kuzungumza hapa na IGP kumwalika, hatukuweza kumpata, lakini inaonekana wanasema kwamba wanalifanyia uchunguzi swala hili.
Polisi kwanza wangeanza kufanya uchunguzi na swala la Mheshimiwa Lissu. Polisi kwanza wangeanza kufanya uchunguzi na swala la ndugu yetu alikuwa mtumishi wa kambi rasmi ya upinzani Beni Sanane. Polisi bado hajaweza kufanya uchunguzi wa mwandishi wa habari Azory aliyetekwa na mpaka leo hajapatikana. Ili swala la utekaji na watu kupotea, labda watu wa BBC matakiwa kufahamu kwamba limekuwa ni swala common na ni swala ambalo limeanza kuzoeleka sasa katika taifa hili. Kwa hiyo polisi wanaposema kwamba wanalifanyia uchunguzi, sisi tunakuwa na mashaka hasa especially inapotokea kwamba wale wanaotekwa na kupotea haswa wamekuwa wale ambao ni wapingaji sana wa serikali hii iliyoko sasa.
Lakini Bwana Lema, ukitizama polisi pia masuala ya utekaji ni masuala magumu, si ya moja kwa moja, wanahitaji muda wa kufuatilia kitu gani hasa kilichotokea.
Hakuna nia njema katika ufuatiliaji, na ndio tunasema kwamba huyu mtu amekutwa kazini kwake, amechukuliwa na watu kama ambavyo mashuhuda wamekuwa wakisema, na mashuhuda wanasema kwamba watu walikwenda kutoa taarifa polisi wakati huo huo, lakini polisi hawakutaka kufungua jalada wakati huo huo. Na unafahamu leo mbunge wetu wa Singida mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa kanda ile, Mheshimiwa Mchungaji Msigwa aliongea na kushutumu, lakini badala yake ni mbunge ameongelea ndani ya bunge, badala yake waziri sasa, naibu waziri wa mambo ya ndani akaamuru kwamba polisi wamkamate ama wamchukue Mheshimiwa Msigwa aende akaseme aliko, kwa sababu wao hawajui kama ametekwa. Sasa kama mtu amechukuliwa na gari ambazo zinasemekana hazikuwa na namba, huyu mtu amechukuliwa kwa kificho. Ingekuwa amechukuliwa kwa jeshi la polisi, angekuwa katika vituo vya jeshi la polisi, familia ingeruhusiwa kumuona. Vile vile wacha tu familia kuruhusiwa kumuona, hata mawakili zake na viongozi zake wangeruhusiwa kumuona.
Naam.
Lakini kama yuko polisi na yuko katika vyombo vingine, jawabu la moja kwa moja ametekwa. Na tunapoidai polisi ni kwa sababu tu tunajua kwamba wao ndio wanao responsibility ya maisha ya raia na mali zao pamoja na uhai wao. Vinginevyo ungeniuliza mimi kama hata na uhakika nao polisi, nikikwambia sina uhakika hata kidogo.
Shukran sana Godbless Lema ukizungumza nasi kutoka Arusha. Ni waziri kivuli wa mambo ya ndani. Asante sana Bwana Lema.
Asante.
Na kama nilivyosema hapo awali kwamba tumejaribu kumtafuta Inspector Jenerali wa Polisi Simon Sirro wa Tanzania kuweza kupata maelezo zaidi na ya kina kuhusiana na swala hili, lakini tumeshindwa kabisa kuweza kumpata na kuzungumza naye, na mara tutakapopata chochote kuhusiana. Upinzani nchini Tanzania Chadema kimevitaka vyombo vya usalama nchini humo kutoa taarifa kuhusu mwanachama wake Mdude Nyagali alipatikana usiku wa kuamkia leo baada ya kutekwa kwa siku 5. Mdude amedai kuwa alitekwa, kuteswa na kisha kupatikana ametupwa eneo moja mkoani Mbeya, huku hali yake ikiwa mbaya. Chadema inadai kutekwa kwake kunahusiana na harakati zake za ukosoaji mkali wa serikali. Awali, mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi, uenezi na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema alizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam.
Tunasema alitekwa kwa sababu ya itikadi yake, tunasema ndio, lakini sio itikadi yake tu. Mdude tangu mwaka 2016 amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya awamu ya tano kwenye mtandao wa kijamii. Ameandika sana.
Kila jambo linapotokea, tweet yake ya mwisho ilikuwa juzi Ijumaa.
Ni Mrema huyo. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Leonard Mubali amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa taarifa hii na tunaungana naye akiwa katika studio zetu za Mikocheni mjini Dar es Salaam. Mubali, mpaka sasa kuna taarifa gani kutoka katika vyombo vya usalama kuhusiana na kutoweka na kupatikana kwa mfuasi huyu wa Chadema?
Salim, ni kwamba tayari polisi wamekwisha kusema. Tumezungumza na kamanda wa polisi mkoani Songwe, George Kyando, amesema kwamba tayari leo hii wamekwisha kuhojiana na Mdude ambaye amelazwa akiendelea kupata matibabu pale Mbeya katika hospitali ya rufaa, na wamepata maelezo kwa kina na wanataraji kuyatoa hayo maelezo hapo kesho.
Chadema wanasema nini hasa ambacho kimesababisha Mdude kuweza kutekwa kama wanavyodai?
Chadema moja kwa moja wamesema moja kwa moja wanajua ni kwa sababu ya harakati za Mdude katika mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mkosoaji huyu Mdude, Salim, kupitia mitandao ya kijamii, ambapo ukiangalia huko ndiko amekuwa akijaribu kutoa kauli zinazokosoa serikali, lakini baadhi ya wachunguzi wa mambo wakitathmini hata lugha anayotumia kwamba lugha ya Mdude imekuwa kali kidogo.
Naam. Na nini kinafuata sasa, Mubali?
Kinachofuata sasa hivi itatolewa hiyo taarifa ya Mdude, lakini kuna mashtaka ambayo alikwisha kufunguliwa awali, lakini wakati huo huo wanasheria wa Chadema wamefungua mashtaka ambayo wao wamewashtaki wakuu wa usalama wakidai kwamba hawajawajibika vilivyo kutokana na hayo yanayotokea. Hayo ni mashtaka, lakini wakati huo huo Mdude yeye ataendelea kupata matibabu.
Naam. Mdude amekuwa akiendesha harakati zake kupitia mitandao ya kijamii. Siasa za Tanzania zina ushawishi kiasi gani katika mitandao ya kijamii?
Salim, sasa hivi siasa za Tanzania ama harakati nyinginezo zimehamia katika mtandao, ambapo ukiangalia taarifa ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania ya mpaka mwaka 2017 wanasema kwamba takriban watu milioni 23 wapo katika, wanatumia internet, wamehamia huko, ambao hao ni sawa na asilimia 45 ya Watanzania wote. Kwa hiyo si haba, harakati zimehamia huko. Naona ndo maana hata Mdude akaona ahamie huko. Majukwani siasa zinaanza kupungua, vijembe na kuvuta ni kuvute za kisiasa zimehamia huko, Salim.
Na bila shaka kwa sababu mwakani kuna uchaguzi, sio?
Hakika tifu zote hizi nyinginezo nyingi zinahusishwa na mbio hizo za kuelekea mwakani.
Naam, asante sana Leonard Mubali ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni mjini Dar es Salaam. Asante sana. Wamemzika nguli katika tasnia ya habari Dr. Reginald Mengi aliyefariki dunia tarehe 2 mwezi huu akiwa Dubai. Marehemu alikuwa mmiliki wa vyombo vingi vya habari nchini Tanzania na mfanyabiashara maarufu katika nyanja mbalimbali. Alitambuliwa pia kwa kujihusisha sana na miradi ya kusaidia jamii moja kwa moja. Mamia ya watu wamepanga misururu mirefu ili kujumuika katika mazishi ya marehemu Mengi yaliyofanyika Machame mkoani Kilimanjaro. Dr. Mengi amekufa akiwa na umri wa miaka 75, ameacha mjane na watoto 4.
Kiongozi wetu Dr. Reginald Abraham Mengi, tunawashukuru sana waombolezaji.
Baadhi ya watu waliohudhuria mazishi hayo wamezungumza nasi na wamemkumbuka Dr. Mengi.
Tuchukue umaarufu wa mzee alioufanya. Alikuwa mpambanaji. Sisi kama vijana tunatakiwa tupambanie kweli, yani tupambane, tuige mfano wa huyu mzee wetu.
Tulikuwa tunafanya kazi kwa kujiamini kwamba tuko na baba, tuko na bosi, sio tajiri tu wa hela, lakini alikuwa tajiri wa moyo.
Karne hii ya sasa nakataa, hamna mtu atakayetokea kama Mengi.
Watu hao wakimkumbuka.